Naendelea mbele, kama ndo kwanza unajiunga nasi, karibu sana. Hii ni Dadas ya EastAfricaTV na leo ni Ijumaa, weekend ndo hii hapa imeanza. Mrembo mwenzangu, unaenda kupendeza wapi wewe kama sio Maznat Saluni? Ni hapo tu Mikocheni, wanatoa huduma ambazo nzuri kabisa. Unatengeneza kucha zako, unafanya makeup ambayo ni nzuri, haichujuki katika uso wako, hata kama ukisweti uso ukipoa tu basi makeup inarudi kuwa vile vile. Lakini pia Maznat College bado wanaendelea kupokea wanafunzi kama wanahitaji kujifunza mambo ya urembo, kufunga magere, utengenezaji wa keki, upikaji wa keki na jinsi ya kuipamba keki ikaonekana nzuri. Siku hizi keki bwana zinalipa, yaani ukijua kutengeneza keki au finja mjini hapa. Lakini pia kutengeneza bustani, jinsi ya kutunza bustani yako, kuyatunza maua yako, maana maua na yani na maua unajua, yani maua yana utunzaji wake, sio unapanda panda tu unakuta maua yamenyauka, hujui sababu ni nini.
Na Maznat anapenda maua jamani.
Kumbe inatakiwa ujue ili ua linastahimili ukame, ili linahitaji maji, hivyo na hivyo. Lakini pia Maznat wanafundisha jinsi ya ushonaji. Kushona na kwenye siku hizi ni dili pambe, mnamuona Boke anakula vichwa tu yani anakula vichwa tu, anaingiza pesa. Ukajifunze pale na wewe mambo ya kushona, Vitu vingi wanafundisha Maznat, lakini pia usisahau kujitambua, na hilo somo pia linapatikana hapo hapo Maznat College. Chuo kipo hapo Mikocheni, saluni iko hapo Mikocheni, kazi kwako. Ukifika pale kama unahitaji kufanyiwa tu huduma, kama unahitaji kujiunga chuo, basi mambo yanakuwa fresh. Lakini namba zao ni 0712 000 666 au 0752444470.
70.
Kazi kwako. Mimi nimeshamaliza. Sasa karibu rasmi katika Mtukati, ambapo leo humu ndani tupo na mgeni wetu muigizaji, ana fani nyingi nyingi mjini hapa.
Baba.
Lakini leo sasa tutaenda kujua fani yake, kipaji chake ni kipi, lakini pia ni baba, anaitwa Max Rioba.
Karibu sana dadas.
Karibu Max kwa mara nyingine tena.
Asante sana, asante, asante, asante.
Kwa mara nyingine tena ni muda mrefu toka tulivyofanya naye mara ya mwisho ile.
Yes, yes. Yeah.
Na mimi ile mara mwisho iliniuma sana kwa sababu sikuwepo.
Mi kuna kitu
Mimi ni mmoja wa mashabiki wakubwa wa huyu kaka kabla hata
nilikuwa mimi na Bob.
Asante sana.
ya kujua kazi zake. I just like him kwa sababu namna anavyoshauri.
Asante.
I just, oh my God. Oh.
Unajua
Unajihusisha na mambo mengi sana, kuimba, sijui hivi na hivi, tunakuona sehemu nyingi nyingi sana.
Yes, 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 yes.
Uligunduaje kwamba wewe una kipaji cha kuigiza?
Ah, ni muda mrefu sana niligundua nina kipaji cha kuigiza kwa sababu kwanza nina kampuni ambayo inafanya matangazo ya TV.
Okay.
Kwa hiyo niligundua hivyo zamani sana, ila tu siku zote nimekuwa nikifikiria kwamba ninasubiri wakati mwafaka ili nikifanya kitu kiweze kuwa na maana hata kwenye jamii. Yeah.
Bwana Max, mimi kuna kitu ambacho huwa najiuliza kila siku lakini sipati majibu juu yako.
Naam.
Tumezoea kuangalia tamthilia nyingi kupitia television mbalimbali.
Ndio.
Umenielewa eh? Mtu anaita character tena mastaa wakubwa, wanafanya production, wanatoa clip zao, wana video zao wanapeleka kwenye media kubwa kubwa, watu wanatazama.
Yes. Mhm. Mhm. Mhm.
Lakini Max Rioba, una hii IGTV yako ambayo
Mhm.
Instagram.
Instagram ambayo wewe ndio unaitumia kurusha filamu zako ambazo
Ndio umeona?
Yes.
unahisi wewe na Masepetu na wasanii wengi wakubwa,
Yeah.
Kama ile women.
tena yenye kiwango kikubwa kabisa, iko clear, ni nzuri.
Yes. Yes.
Ni kitu gani kilifanya ni nini yani sielewi kwa nini IGT?
Oh, nafikiri kwamba kama nilivyotangulia kusema, mawazoni mwangu nilikuwa nafikiria siku nikifanya kitu kwanza lazima kiwe global. Yaani kitu ambacho nikikiachia kitapendwa Norway, kitapendwa Canada, kitapendwa kila mahali, lakini pia kiweze kutizamwa huko kote. Kwa hiyo the only option niliokuwa nayo mimi ilikuwa ni IGTV. Kwa nini? Kwa nini sio YouTube? Maybe unaweza kauliza.
Kwa nini sio EATV?
Au EATV. EATV kwa sababu kwanza tuna mazungumzo na sitaki kuyaongea sana, lakini kuna vitu ambavyo tunavifanya kwa ajili ya EATV ambavyo vikiwa tayari tutaviona.
Na usiseme.
Ila Women, idea yangu ya kwanza ilikuwa ni kwamba hebu onyesha uwezo wako, lakini uonyeshe katika global aspect. Lakini sasa katika global aspect tumezoea kwamba utaiona kwenye YouTube.
Yeah.
But mimi sio muumini mkubwa wa YouTube. Ninaamini kwamba YouTube ina, pamoja na kuwa watu wanasema ukiweka utapata hela, lakini huwezi kupata fedha YouTube, especially ukiwa mpya. Kwa hiyo inachukua muda mrefu, viewers wengi, subscribers wengi sana ili uwe kupata dola 200, 300. Women episode moja tunatengeneza kwa not less than 10 million shillings.
No way.
One, yes, especially tulipoanza dakika 15 zile. Ipokuwa less tulikuwa tunatumia 4, 3, 5 million. Lakini baada ya kuhit 15 minutes Kumbukeni kuna Rolls Royce, kuna locations za ajabu, yani so hivi vitu vyote vinalipiwa vyote. Kwa hiyo idea ilikuwa ni kwamba tutengeneze basi kitu kizuri ambacho kitaonyesha side nyingine nzuri ya kwetu Tanzania. Yaani sio kwamba tukionyesha tunaonyesha tu sehemu chafu chafu au maisha ya chini. Kuna watu wana maisha mazuri, kuna sehemu nzuri hapa Tanzania.
Kabisa.
Kwa hiyo tukasema tuingie Coast tutengeneze kitu kizuri. Nilikuwa na projection. Idea yangu ya kwanza ilikuwa ni kwamba kwa kuweka ndani ya IGTV, kwanza Tanzania inaongoza, nafikiri Nigeria ni ya pili kwenye interactivity ya social media, especially kwenye Instagram. Kwa hiyo ukiweka kitu YouTube, hata zile comment ni chache na hazifuatiliwi kwenye YouTube. Lakini ikiwa kwenye Instagram, yani mtu anaweza akaweka comment au sub comment zikawa labda 100.
Instagram.
Ndio.
Kwa hiyo ile ufuatiliaji watu wana flow sana kwenye Instagram.
Ndio.
Kwa hiyo nikasema natamani sana engagement. Natamani sana watu wengi sana waweze kuwa na access. So that was the reason tuliamua kutumia IGTV.
Okay. Mpaka sasa hivi una tamthilia ngapi? Kwa sababu umebase kwenye tamthilia Max. Una tamthilia ngapi ambazo tayari umetoa na bado hujatoa?
Tumetoa tamthilia mbili. Moja ilikuwa ni idea ya Wema ambayo ni Karma, iko kwenye DSTV.
Kama.
And then tuna Women ambayo ni ya kwangu na iko ndani ya IGTV. Lakini tuna tamthilia 17 ambazo tumeshaandika ambazo ziko kwenye tutaanza production.
Tuna 17. Lakini
Actually kuna moja ambayo nafikiri sitaki kusema nini, lakini hivi karibuni itaanza kuonekana na inaweza ikaonekana within Afrika ya Mashariki.
swali la kizushi Max, why Wema?
Wow.
Because you have been working with Wema. Yaani unafanya kazi na Wema almost kazi zako nyingi. Kwa nini Wema na sio wasanii wengine?
Well, labda niseme kwamba mimi nimefahamiana na Wema tangu 2009. And so tumekuwa na idea za kufanya filamu tangu 2010. So you can imagine miaka 10 ya kufikiria. Tunakuja, kuna idea ambazo nikimwandikia naambia hivi unaikumbuka? Ah, hiyo ilikuwa 2011. Yes. Kwa hiyo tukafika mahali tukasema let's do it. And so tumeanza na hizi mbili. Kuna mbili zingine ambazo pia tuko naye pamoja, lakini kuna nyingine ambayo ni kama anaiongoza yeye, lakini mimi simo ndani ya tamthilia, lakini niko behind the camera.
Na
Yes.
Oh.
mapokezi unaonaje?
Guys, sijui nisemeje. Tumepokelewa vizuri sana, especially kwenye Women.
Women, yes.
Yaani tulikuwa tuna wasiwasi kwamba tumeifanya kwa Kiingereza, tukasema dai tutapigwa marungu.
Sana. Oh, sasa unaona kwa hiyo hizo movie, hizo tamthilia za nani?
Maana wabongo wachelewi.
Lakini nimefurahi kitu kimoja kwamba ukiangalia hata comment, yani mtu hata akijaribu kusema, kuna watu wanaingia kusema bwana hii mna lugha yetu nini, unaambia wewe hebu nenda huko, sijui umenielewa.
Yeah.
So idea ilikuwa ni kwamba tunataka kwenda global, lakini tukasema tusisahau Kiswahili. Tunafanya 90% English, 10% Swahili, but also subtitles za Kiswahili. Kwa hiyo yes, kwa kama huelewi kabisa utaona kuna subtitles pale.
Oh, subtitle muhimu.
Sasa Maxi, mwendaje kila mtu ambaye anatengeneza kitu ana mlengo wa kuja kupata profit baadaye.
Naam. Yes, kabisa.
Lakini kupitia hii tamthilia yako ya Women na nyingine ambazo umeendelea kufanya na kwa ukaweka kwenye IGT yako, unapataje sasa wewe faida? Kwa sababu umesema hapo unatumia si chini ya milioni 10 katika kutengeneza.
Kabisa. Unajua hata waanzilishi wa ITV na EastAfricaTV nafikiri walipitia process ambayo tunaita sacrificial moment, ambazo ni nyakati ambazo unaumia, lakini ili uweze kuchumia kivulini lazima tu uumie.
Ule juani kwanza.
Yes, lazima tu upambane kwenye jua. Kwa hiyo right.
Ukaushwa vizuri kabisa.
Kwa hiyo nafurahi umeuliza hilo swali. Recently tumeingia mkataba na kampuni ambayo itakuwa inaonyesha Women, na ukiingia sasa hivi kwenye Instagram tunaipush kuanzia kesho actually.
Okay.
Wow.
This was like dada zimepata exclusive.
Oh, kuanzia kesho Women itakuwa inaoneshwa.
So kuanzia kesho itakuwa inaonyeshwa kwenye application inaitwa Nilipe. Ukiingia pale you pay 1000 shillings only, you watch every chapter per day.
Okay. Yeah. Kama unasoma kitabu.
Oh.
Kwa hiyo utakuwa una deal tu na masuala ya tamthilia au baadaye tena kutakuwa na mambo ya movie?
Tutakuwa tunafanya pia na movie za kawaida, ila labda kuongezea kwenye hilo, and I think inaibeba sana platform kama ya Dadas. Nafikiri umekuwa ukiona nikijaribu kutoa ushauri kwenye mambo mengi ya mahusiano. Mimi sio expert wa mahusiano.
Exactly. Na sijui hata unafanyaga kitu gani, yani, lakini it's sweet, yani unaendaga deep kabisa pale.
Yeah. Nafikiri nimebarikiwa kupenda kusoma. Kwa hiyo mtu hata akiniuliza swali kwenye DM, naingia kuperuzi huko kwamba okay, situation kama hii tunaisort vipi?
Tumekuwa na tunapata DMs nyingi especially za wadada wengi ambao wamepitia manyanyaso na ukatili mwingi sana. Kuna mmoja tulimpost juzi ambaye ni mwanafunzi wa mwaka wa pili chuo, alipata ujauzito, boyfriend kakubali usitoe, baadaye 5 months pregnancy, jamaa akamwambia bana achana na mimi, kila akienda kumbembeleza amsaidie, mpaka yule bwana akampiga akamvunja goti.
Yes. Okay.
Alafu sasa kingine kibaya zaidi, familia yule binti wamemkataa, wamemwambia hatukutuma chuo uende kuwa malaya. So alivyokuja kwangu nilimuona kama mdogo wangu, nikafikiria hivi mdogo wangu akija kwetu katika situation kama hii ningefanyaje? Au ningempa mimba binti wa watu alafu nikagundulika nimempiga na kumkataa after 5 months. So nikafikiria sina fedha and haya ni mambo ambayo yanaijenga sana women, kwamba women ni ulimwengu wa wanawake au mambo wanayopitia wanawake kwenye ulimwengu unaotawaliwa na wanaume.
Oh, okay.
We men, sisi wanaume.
Men.
Lakini sisi wanaume kuna mambo tunayofanya na ni wanaume wengi sana, tukibeba ule masculinity kwamba sisi ni wanaume na
Ndo vichwa vya familia,
Ubabe.
yeah, naweza nikakupa mimba, nikakuvunja, nikakutoa macho, nikakuua, then you won't do
mashababi.
Sababu tu ni mwanaume.
anything kwa sababu ni mwanaume. Kwa hiyo kwenye slogan yetu tunasema what do we men want?
Want.
Tunataka nini? Kwa hiyo portion ya shilingi 1000 ambayo mtu anaitoa kuangalia women, sehemu fulani inaenda kuwasaidia mdada kama huyu.
Oh, mashallah.
Oh, okay.
Kingine ambacho tumefanya, tumewasiliana na familia yake, tumetengeneza maridhiano, wamekubali aende nyumbani na tumemkatia tiketi ya ndege kwao ni Mwanza, amekwisha kwenda nyumbani.
Huyu jamaa yuko wapi sasa hivi aliyefanya yake?
Mashallah.
Tusingependa kumtaja. Yeah,
Atajwe, lakini akipatikanika apewe adhabu thabiti.
lakini tunachokifikiria ni kwamba unapoweza kufikia kumwadhibu binadamu au kumfanyia ukatili binadamu katika level kama hiyo, ina maumivu makubwa sana. Hatujui kwamba kesho utakuwa wapi, na tendency ya kuamini kwamba hata hawa watoto ambao wanakuja kuzaliwa, tunajisahau kwamba tunakuwa tunazeeka, tutafika mahali tutaishiwa nguvu. Hawa viumbe tunawanyanyasa ndio ambao wanaweza kuja kutusaidia sisi.
Okay, sasa Bwana Warioba, tukiangalia tasnia hii ya maigizo tokea ilipoanzia huko ilikotokea akina Mzee Jangala, wakina Mzee Majuto, wakaja katikati kaka zetu marehemu Kanumba na kina Ray Kigosi na wengineo, mpaka kufikia sasa hivi.
Naam.
Unaionaje? Maana kuna kipindi nani filamu za kibongo zilikuwa zinaonekana kama vile Nigeria. Ukitazama unaona kabisa hii hapa hii My Love kabisa, hii My Love ya Nigeria.
My love wangu.
Ya Nigeria. Yaani kuna vitu kabisa unaona yani copy and paste. Wakasemwa semwa katikati pale, lakini ukiangalia sasa kwa sasa tulipo hapa, tasnia ya maigizo inaelekea wapi?
Kuna vitu vingi ambavyo vimetokea hivi karibuni. Kuna mabadiliko ya teknolojia. Zamani ulikuwa unaenda kuchukua CD, ukikosa kuna wanaokimbiza barabarani shilingi 2000, elfu ngapi, kuna wanaotoa kopi, wanaofanya fake na nini. Industry ni kama vile imekuwa rejuvenated sasa kutokana na namna watu wanavyoweza kuangalia. Kwa hiyo kama mmenotice kwamba tumeingia kwenye mfumo wa tamthilia zaidi, na tunarejea kwenye swali lako bwana, ni tamthilia tu au mbona ile ari ya kuwa na filamu kawaida mbona kama inapotea? Sababu kila ukienda sehemu unakuta bwana tamthilia hii, tamthilia hii, tamthilia hii.
Sasa hivi tamthilia kama zote yani.
Lakini idea ni kwamba wanao commission hizi kazi wengi wanapenda kupata viewership kubwa na ndefu, kwamba nikifanya filamu moja mkishaiona hapa dada, si imeisha hiyo, inabidi nifanye nyingine. Lakini tamthilia ikiwa ndefu ina episode 13, ukiangalia kwanza, ukipenda utaendelea kuangalia. Kumetokea mabadiliko makubwa sana hivi karibuni, na mkiangalia hata tamthilia zingine za Kitanzania kama Karma na zingine, kuna uelekeo wa kufika sehemu fulani, yani kwamba sasa you can go home and say naomba niangalie hii hapa, tofauti na zamani walikuwa wanasema mwizi anaingia na viatu, vitu kama hivyo. Bado kuna marekebisho mengi, huwezi ukalinganisha na women na zingine, lakini naweza nikatetea sehemu kubwa kwamba waandaaji wa tamthilia na filamu ninawatetea, wanaumia sana budget wise, kwamba ukitaka upate quality fulani huwezi kuipata mpaka uwe na kiasi fulani cha fedha. Kwa hiyo ndio maana nasema sisi tunapoamua kusacrifice hatutaki kufanya makosa, ili usije ukasema ha, Niliona waya umepita sehemu fulani, au kuna mtu alisikika akisema sasa kama kweli unatumia over 10 million, kwa nini haya makosa yanatokea? Kwa hiyo kuna swala la budget, lakini kuna swala ambalo nafikiria pia ni government intervene, kwamba serikali ikiweza kuingilia kati. Nilikuwa nasoma andiko moja la mwaka 2013 lilikuwa linafanya summary ya tasnia ikoje. Mwaka 2007 fedha zilizolipwa kwa copyright, zilizolipwa kwenda kwenye copyright kutokana na filamu, toto yake ilikuwa ni 600 billion shillings kwa mwaka.
Okay.
Kutokana na, yani sio mauzo, copyright fees.
Hakimiliki.
Yes.
Lakini
Sijui umenielewa. Kwa hii industry na ilikuwa inachangia asilimia 3.4 ya pato la taifa. Sasa kama tukiweza kuamka sasa hivi tukasema hiyo ilikuwa ni wakati ule. Sasa hivi ambapo tunaweza tukafanya namna nyingi, tukaangalia vitu vingi zaidi, teknolojia imeongezeka, serikali ina nafasi gani kuweza kuingilia kati na kusema tuwawezeshe watayarishaji wa filamu, kwa sababu mwisho wa siku pato kubwa kuanzia TRA, bodi ya filamu na vitu kama hivyo, wanaweza kunufaika kwa kiasi kikubwa sana.
Oh, okay.
Kabisa.
Yeah.
Bwana Maxi, tuzungumzie katika swala zima la mitindo ya wasanii wetu. Wewe ni mwigizaji, lakini umekula suti yako moja matata, shati imenyooka ndani, uko sawa, nywele yako iko vizuri kabisa,
Kwanza mtu akikutana anaweza kufikiri mwanasheria huko nje.
Naam.
unaonekana kabisa ni shababi kabisa.
Naam.
Lakini utakuta wasanii wengine waigizaji wa kaka kama wewe anataka kutilia nguo zake za kike. Unadhani hii ni, yani hii ndio kuonekana kwamba yani mradi tu watu wamfate. Mtu anakufuata kwa nini? Kwa kazi yako au kwa mavazi? Nywele zimeenda Kariakoo, suruali umevaa modo imekutaiti kama ya kike, shape yote.
Na hapo hapo Max, utakapojibu hilo swali linaingiliana na swali langu. We, muonekano kwenye ukiwa ni mtu maarufu, muonekano una umuhimu gani?
Nilifanikiwa kutambua hilo mapema sana hata kabla ya kuanza kufanya filamu. Sijisifu, lakini hata last time nilipokuja hapa ulinipa sifa zangu, nashukuru sana.
Mashallah, asante.
Dada nakuangalia una speed sana.
Takusifia
No,
Rudi nyuma, rudi nyuma kidogo.
nafikiri point ni moja tu, kizuri cha jiuza.
Kibaya cha
kibaya cha
Kibaya
jitembeza.
jitembeza.
chajitembeza, unajipitisha pitisha huko.
Na kuna yani tumshukuru tu Mungu kwa teknolojia, kwa sababu sasa hivi hata ukiandika namna bora ya kuvaa suti hata kwa Kiswahili hivyo tu kwenye YouTube utaletewa hizi hapa.
Yeah, inakuja pale.
Kwa tusiwe na visingizio, umevaa nguo mpaka inachanika au kikoti kiko huku, sijui umekikunja kunja hivi, sijui vitu gani. Kwa hiyo inategemea na wewe unataka kuwa na muonekano gani na unawakilisha nini, sijui umenielewa. Kwa hiyo jamii inayotuzunguka inatutathmini na kututhamini vile tunavyoonekana. Ukiwa muhuni, ukionekana muhuni alafu una act kama sio muhuni, unajicontradict. Kwa hiyo mimi katika maisha yangu nimeamua kwamba this is me, image yangu iko hivi, ndivyo nitakavyokuwa naonekana, ndivyo ninavyoonekana.
Okay.
Kwa hiyo siwezi kuwa tofauti. Yeah.
Sadakta.
Yeah.
Pengine kunalo jambo ambalo unatamani wasanii waweze kujifunza kupitia wewe, wasanii waweze kubadilika kwa namna moja ama nyingine kutoka sehemu hii waliopo kwenda sehemu nyingine ambayo walikokuwa huko si sahihi. Unawaambia nini?
Nafikiri ni kujaribu kuangalia. Unajua kila kitu wanasema kwenye filamu na tamthilia, kila story ipo, ilishawahi kuwepo. Yaani huwezi leo ukasema unatengeneza story ya mapenzi mpya.
Hamna kitu kipya.
Kila kitu kipo. Sasa ni namna wewe unavyokifanya kimtazamo wako.
Kiwe na utofauti.
Right, kwamba tujifunze sana, kwa sababu wanasema hivi, ukitaka kuwa mkaanga mihogo mzuri, huwezi tu kwenda shambani ukachukua mihogo ukaanza kukaanga. Lazima uonje mihogo mingine,
The process.
Ujue
ujue, kumbe unafanyaje, unatia pilipili, unafanya hivi. Kwa hiyo unajua.
research.
Right. Kwa sisi huwa tunakurupuka tu, vup, bana kuna movie yangu inaitwa Mjomba Kaja, nataka kuishoot. Umeona? Lakini hatufanyi research, hatuangalii. Kuna vitu vingi sana tuna fail kuangalia. Wenzetu wanaanza kwanza, ni nani ninayetaka atazame. Ukiangalia kwenye Instagram yangu, 94% ya followers wangu ni wanawake. Hata sijui kwa nini.
Na tunataka tujue.
Sijui kwa nini.
Wasiwasi danganya.
94%.
Kashasema ajui kwa nini.
Sijui. Lakini nimegundua kitu kimoja. Kwa sababu ya maisha ambayo mimi nimeyaona mama yangu amekulia, hakuwa ananyanyaswa na babangu, lakini tumekuwa kwenye maisha magumu sana. Yule mama hakuwahi kuondoka na watoto wake 6, hakuwahi hata siku moja kusema jamani nimeshindwa.
Nimesusa.
Ninawalilia sana akina mama.
Nawalilia sana wanawake, nawalilia sana wasichana, kwa sababu ni kama vile wanaume hatujali vya kutosha kuweza kumwangalia huyu binti, huyu mama, kusema kwamba kwa nini namfanyia hivi. Kwa sehemu yangu kubwa ya kazi ni kama kipaza sauti cha kina dada. Kwa hata ninapokuja kwenye dada hapa najisikia niko nyumbani.
Oh.